Hapa ndipo panapopatikana habari kimataifa. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana. Mke wa mgombea wa urais wa Marekani kupitia chama cha Republican Donald Trump, Bi Melania Trump, yeye amemtetea mume wake kufuatia shutuma zilizosambaa kwenye vyombo vya habari. Na Urusi na Syria vimesitisha mashambulizi ya angani katika mji wa Aleppo kutoa nafasi kwa raia na wapiganaji kuondoka katika wilaya zilizoshikiliwa. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Nchi za Urusi na Syria zimesitisha mashambulizi ya angani katika mji wa Aleppo kutoa nafasi kwa raia na wapiganaji kuondoka katika wilaya zinazoshikiliwa na waasi mashariki mwa mji huo. Usitishaji huo uliotajwa kuwa kwa misingi ya kibinadamu unaripotiwa kulenga kuwasaidia watu kuondoka katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi kupitia njia maalum. Wanaharakati wanaounga mkono upinzani, hata hivyo, wanakanusha kuwepo kwa njia hizo, wakisema raia wanaendelea kukwama katika mji huo. Na mke wa mgombea urais wa Marekani wa chama cha Republican Bi Melania Trump alimtetea mume wake kufuatia shutuma zilizosambaa kwenye vyombo vya habari namna mume wake alivyojigamba kwa mtangazaji wa televisheni jinsi alivyowavamia kingono wanawake bila ya idhini yao. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha CNN cha Marekani, Melania Trump alieleza kwamba mume wake alishinikizwa na mtangazaji wa televisheni wa kipindi cha Access Hollywood kusema maneno ya kudhalilisha wanawake yaliyorekodiwa kwenye video mwaka 2005. Anasema Trump ameshaomba msamaha kwa umma kufuatia matamshi hayo, huku akisisitiza kwa lugha nyepesi kwamba yalikuwa mazungumzo ya wavulana.